Mheshimiwa Waziri, ni kweli kuna baadhi ya maeneo wateja hawapati maji.
Kwa nini hawapati maji?
Tuna miezi miwili kweli tunapata changamoto, tunapokea maji machache kutoka kwenye matenki ambao
Mtoni maji yapo hayapo?
maji yapo mkuu.
Kwa nini wananchi hawana maji?
Napokea maji machache kutoka kwenye matenki ambayo nayapokea.
Ndio maana nikasema amezungumza vizuri mama hapa, hujuma. Eh? Hujuma na uzembe ni mambo ambayo yataigharimu DAWASA. Hujuma na uzembe. Uzembe kwa namna gani? Kwa mfano, mwananchi ameomba kuunganishiwa maji, ameshalipia, kwa nini hamuunganishi maji?
Tunakuwa na upungufu wa vifaa mkuu,
Nani anatakiwa anunue vifaa?
makao makuu.
Mtu wa makao makuu yuko wapi? Nataka niseme mtu wa makao makuu yuko wapi? Mimi sinafanya hii ziara, si nipo hapa waziri. Anahusika yuko wapi? Anahusika na vifaa ni nani? Mtu wa manunuzi yupo? Alikuwepo Makongo jana, hakuwepo juzi, sikumuona kwenye ziara. Si nipo hapa, yupo? Alikuwepo wapi? Yuko wapi sasa? Mkutano si upo hapa? Mpigie simu. Helen,
Halo mkuu.
habari yako?
Nzuri mheshimiwa.
Wewe unafahamu sisi tupo kwenye ziara?
Ndio bosi, nafahamu.
Uko wapi?
Niliitwa Mwananyamala, kuna barua aliniambia nichukue, ndo nikatoka kwenda kuichukua.
Jana ulikuwa wapi?
Nakuja mkuu.
Jana ulikuwa wapi?
Nilikuwepo mkuu.
Ulikuwa wapi?
Niliitwa Mwananyamala.
Jana uliitwa Mwananyamala, leo uliitwa Mwananyamala.
Hapana. Jana niliitwa kwa kule kwenye kikao
Kikao gani?
pale kwa mkuu kwa Msakiula. Nilikuwa nimeenda kumkabidhi vitu.
Mimi ziara, si ninafanya ziara?
Ndio mkuu.
Unatakiwa uwepo wapi?
Kwenye ziara mkuu.
Nani anatakiwa atoe majibu?
Ni mimi mkuu.
Nini maana yake? Unatoa ruksa, ulitoa udhuru yoyote?
Nilifika hapa asubuhi nikawa nimeomba kwa naenda kuchukua barua.
Nasema kuna udhuru yoyote uliotoa? Na kama ulitoa umemwambia nani?
Hapana. Niliomba kwa wenzangu naenda kuchukua barua, nimeitwa Mwananyamala.
Nasema kuna udhuru yoyote umetoa? Mimi si nipo kwenye ziara na unajua na unatakiwa utoe majibu wewe yanayokuhusu wewe. Swali langu moja tu.
Ndio mkuu.
Unafahamu watu wamelipia maji lakini hawajaunganishiwa maji?
Ndio mkuu, nafahamu.
Kwa nini vifaa hamjanunua? Na watu ilhali wameshanunua, wamelipia.
Vifaa ni kweli mkuu, vifaa tumesha oda vifaa vya kutosha karibia vya milioni karibia bilioni 3. Listi ipo tayari na tuna framework contract na supply pipe industry. Na ninavyoongea hivi delivery zinaendelea. Tumefanya naye kikao na asubuhi nimeongea naye, nimemtumia listi ya vifaa tunavyotaka na production inaendelea.
Nani anatakiwa atoe hayo maelezo ilhali wewe haupo?
Na ninavyoongea hivi ni mimi mkuu.
Nataka niwaambie DAWASA, kama mnataka kufanya kazi tufanye, kama hamtaki kufanya kazi mimi siwezi kuentertain upumbavu.
Nataka niwaambie mtu wa manunuzi, tunabidi tutakapomaliza ziara jioni tutakutana. Hatuwezi kila sehemu tunapokwenda maunganisho. Watu zaidi ya 30,000 wameomba kuunganishiwa maji, hakuna maunganisho. Haiwezekani. Kila mmoja atabeba msalaba wake. Kila mmoja atabeba msalaba wake mwenyewe. Na katibu mkuu, nakuombe sana, kila sehemu ambapo tutaona kuna udhaifu lazima tutachukua hatua. Hapa tutachukua hatua, wala msijali wazazi wangu. Mungu awabariki sana.